Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna habari ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kwenye ikulu ya Rais William Samoei Ruto kule jijini Nairobi. Hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa na maofisa wa usalama ama walinzi pale kwenye ikulu ya rais sasa hivi wameshika doria. Mtazamaji, kuna jambo fulani ambalo limetokea siku ya leo, jambo ambalo limeleta wasiwasi pale kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi. Watazamaji, kabla sijaendelea kuwafahamisha ni habari gani ambazo zimetokea kule kwenye ikulu ya Rais William Samoei Ruto jijini Nairobi siku ya leo, na waomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, maofisa wa polisi ambao wanalinda ikulu ya rais kule jijini Nairobi siku ya leo wamewakamata Wakenya 12 ambao walikuwa wanajaribu kuingia pale ndani ya ile ikulu ya William Samoei Ruto, na walikamatwa wakati walikuwa kwenye harakati zao za kutafuta njia ya kuingia pale ndani kwenye ile ikulu ya rais. Eneo kama lile ambalo rais anaishi, watazamaji wangu, ni eneo ambalo hakuna mtu yoyote anaruhusiwa kuingia pale bila idhini, na ni lazima akaguliwe vizuri asije kuwa anaingia pale ndani na nia mbaya. Na siku ya leo, mtazamaji wangu, hawa Wakenya 12 inaonekana nia zao bado hazijaweza kujulikana ni kwa nini walikuwa wanataka kupitia njia ya mkato na kuingia pale kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi. Tayari sasa hivi tunapozungumza, watazamaji wangu, hawa 12 ama hawa Wakenya 12 wamepelekwa kizuizini, huku uchunguzi ukiendelea kufanywa kubaini nia yao ilikuwa ni gani na walikuwa wamebeba nini wakati walikuwa wanaingia kwenye ikulu ya rais. Bado hizo ni ripoti ambazo watazamaji wangu tutakuwa tunazipokea hivi karibuni baada ya uchunguzi kufanywa kwenye wale washukiwa 12 ambao walikamatwa wakijaribu kuingia kwenye ikulu ya Rais William Samoei Ruto kule jijini Nairobi siku ya leo. Recce police officers on Monday intercepted and arrested a group of youths attempting to breach security at Statehouse, Nairobi. The elite team acted swiftly, preventing any unauthorized access to the highly protected premises. Witnesses reported a tense standoff before the suspects were subdued and taken into custody. Authorities have yet to disclose the identities or motives of the individuals involved, but preliminary investigations are underway. Watazamaji wangu, bado haijabainika walikuwa ni wanaume 12 ama walikuwa ni wanaume na wanawake. Hiyo ni ripoti ambayo bado vitengo vya usalama havijaweza kupeana, na nia yao ilikuwa ni gani? Wale Wakenya 12 walikuwa na nia gani wakijaribu kuingia kwenye ikulu ya rais bila idhini? Kwa sababu kama wangekuwa ni watu ambao walikuwa na idhini, wangepitia kwa lango la kawaida ambalo wale wengine ama wageni kwenye ile ikulu ya rais huwa wanalipitia. Security agencies have assured the public that there was no immediate threat and that measures remain in place to safeguard the country's most critical installations. Watazamaji, kwa mara ya kwanza katika huu utawala wa William Samoei Ruto, Wakenya 12 ndio wamejaribu kuelekea kwenye lile lango ama kuelekea tu karibu na ile ikulu ya Rais William Samoei Ruto. Ni jambo ambalo watazamaji wangu halijawahi kutendeka. Vijana wa Gen Z wamekuwa wakiandamana hapa nchini Kenya, lakini hata wao hawajawahi kupata hiyo nafasi ya kuenda na kuleta tishio kwenye ikulu ya Rais William Samoei Ruto kama vile ambavyo imeshuhudiwa mapema siku ya leo pale jijini Nairobi kwenye ikulu ya William Samoei Ruto. Wakenya 12 ambao hawajaweza kutambulishwa ni wa kutoka wapi na nia yao ilikuwa ni gani kuingia kwenye ile ikulu ya rais. Kwa hivyo watazamaji wangu, nitakuwa naendelea kuwaletea hizi habari kuhusiana na hawa 12. Je, kwa nini walikamatwa na nia yao ilikuwa ni gani, na ni wa jinsia gani, ni wanaume wangapi ama ni wanawake wangapi ambao walikuwa kwenye lile kundi la Wakenya 12? Watazamaji, habari zingine ni kwamba William Samoei Ruto katika ziara zake kule jijini Nairobi siku ya leo, inaonekana bado ground inaendelea kumkataa. Kuna visa kadhaa ama videos kadhaa ambazo zina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii zikionyeshana vile ambavyo William Samoei Ruto amefukuzwa akakuwa heckled. Akijaribu kutoa hotuba yake, wananchi wanasema ni uongo, wanasema hapana, wacha kutudanganya. Ni kwa sababu wamemzoea kwa zile promises zake anazitoa kwa wingi, lakini kuzitimiza, watazamaji wangu, ndio inakuwa ni ngumu. Wananchi wamekuwa wakishuhudia vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akiwaahidi Wakenya mambo ambayo atawafanyia. Anasema kwamba ametenga mabilioni ya pesa, atatengeneza barabara, atatengeneza hospitali, lakini miezi kadhaa, miaka inaenda na bado hakuna jambo lolote ambalo William Samoei Ruto analifanya. Badala yake yeye William Samoei Ruto ni kama hana ajenda mpya. Ajenda ni zile tu za kawaida, affordable housing, kazi kwa vijana, mambo ya TVET, unaona hospitali, hii SHA. Hayo ndio mambo ya kawaida ambayo William Samoei Ruto wa Kenya wamekuja kumzoea kwa kuyasema mara kwa mara mahali popote ambapo anaenda.
Januari 2027 kuja kufungua wakati itakuwa imekamilika rasmi. Ni kweli ama si kweli? Muko tayari? Muko tayari? Hebu nione wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mimi vile vile nataka niwaambie, mbali na kusafisha mto wa Nairobi, vile vile tutajenga manyumba hapa katika mto huu. Wale watu wote walitoka kule ambao walitoka kwa mto kwa sababu ya mafuriko, pia mtapata nafasi ya kujengewa manyumba. Tumekubaliana tunajenga nyumba 54,000 mpya ya watu wa Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Hebu nione wale watu wa Nairobi wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Basi mimi nimefurahi sana kufika Kanairo. Mbali na vile majumba tunajenga hapa Shauri Moyo, nimetoka hapo saa hizi hapa Shauri Moyo tumejenga nyumba hapa Shauri Moyo, nyumba 2,000 ya kwanza iko tayari na inaendelea.
Watazamaji, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona kumeanza kuwa na tishio la usalama pale kwenye ikulu ya Rais William Samoei Ruto, kwa sababu hatujui ni nini ambacho kingetendeka endapo hawa Wakenya wangefaulu. Vigumu kufaulu, lakini tuseme kwa mfano wangefaulu kuingia kwenye ile ikulu ya rais. Je, ni nini ambacho kingetendeka? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Na pia kabla sijatamatisha watazamaji, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.